Kutoka katika ukurasa wa EDOKU Kumwembe, mchambuzi wa soka ambaye anafanya kazi katika kituo cha Wasafi FM, amejaribu kushare jambo na wachambuzi wenzake kuhusiana na makipa wa kigeni. Hii ni mara baada ya makipa wa kizawa huwa hawapati nafasi katika timu zao, hasa Simba pamoja na Yanga ambao yuko Diarra na anafanya vizuri. EDOKU Kumwembe amejaribu kushare ujumbe huu na wachambuzi wenzake wakifanya kama kikao cha dharura. Ameanza kwa kuandika kikao cha dharura, ndugu zangu Shaffih Dauda, Jemedari Saidi, Jeff Lea, Oscar Oscar, George Ambangile, Zaka za kazi. Kwa nini tuweke sheria ya kutokuwepo na makipa wa kigeni nchini? Akaweka alama ya kuuliza, akaendelea, sijui kwenu, kwangu ni wazo la kipuuzi kwamba tuna makipa wazao bora sana na makipa wa kigeni wanatupotezea muda, kwamba tuige kwa Waarabu. Tuna uhakika hawakuwa na makipa bora wazawa, isipokuwa waliamua kulazimisha wazo tu kwamba tukiwahakikishia namba makipa wa kizawa bila ya ushindani wowote wataziimarisha klabu zetu, kwamba tuwanyime wenye pesa zao wasipate kilicho bora langoni kwa sababu ya kanuni hiyo. Aishi alikaa miaka mingi langoni, mechi kibao za kimataifa na kitaifa ndani, hatukuwa na wasiwasi. Alipangwa kwa uzao au kwa ubora, vijana washindane kwa ubora, wakiondolewa wenyewe ushindani, nadhani wataridhika zaidi. Kama Mwarabu aliweka hiyo kanuni, ni kwamba sababu alikuwa na product zilizo bora zaidi kuliko wageni. Yani unikataze kula pilau kwa sababu taifa limepandisha bei ya mahindi. Na kwa nini isiwe washambuliaji tupo kwa makipa? Mbona Mzize anacheza, Musonda anakaa benchi? Mbona Asante Kwasi alimkimbia Shabalala? Hii ni nukuu ya EDOKU Kumwembe, mchambuzi wa soka hapa nchini, akijaribu kukaa kikao na wachambuzi wenzake ambao ni Jemedari Saidi, Geoffrey Shaffih Dauda, Oscar Oscar na George Ambangile wakijaribu kushare hii.